No matter what, somebody or somebody must believe.
The belief.
Yeah.
Okay.
Sijui niseme in something or somebody. No matter what, somebody must believe in something.
Point. I don't think like faith lazima ikuwe attached to religiousness because like you get even atheists bado wako na
Yeah.
Wako na faith.
faith because it's just the nini, they believe in stepping into the unknown. Everybody does that, unaona.
Yeah.
Yeah.
So it's not a must you attach faith to religion.
Yeah. You see the chicken. So they bring the chicken, they put the chicken hapo chini, and then now they tell you sasa tunataka sasa tukuoshe sasa. They put the chicken hapo, they zungushe you the chicken alafu wanaiweka hapo.
Like umesahau uko na mtu mwingine hapo, hata yani mnapelekana hivi hivi, lakini umeshindwa ama kuachana, like unaona. So you are una jump into another relationship but uko na mtu huko. Hiyo ni cheating bado, imagine.
Yeah. Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Of course, this is Culture Hub TV. And today, as you can see, we are all looking great and ready for our topic of the day. But before that, maybe we should get an introduction first. Hello.
Hi.
Your introduction, please.
Okay, my name is Judiana Mondi and I'm an entrepreneur and I'm so glad to join you guys as we indulge in our topic today.
Thank you. On my left.
Okay, hi guys. My name is Vegalucy. I'm an artist and a video director and a designer too, graphic designer. So, thank you.
Hi. I'm Almond. Hustler kama kawaida.
Yeah. So guys, and of course, I'm your host, Presenter Dante. Today, our topic tutaongelea kuhusu faith and the role that it plays in our daily lives. So Judy, if we may start. Kulingana na wewe, unaweza ukadefine aje faith?
Okay, in layman's language, basically what you can say faith is the belief in the unknown. Like I can say, I don't know about tomorrow, but I'm so confident and sure I will wake up. That is because I have faith. So faith basically is just believing and taking that step, knowing that kuna mazuri mbele, like just always believing there is something good right in front of you.
Okay.
Yeah.
Vega, an artist. Sijui kama nyi pia uanga mnakuwa na faith kwa vitu mnafanya or what happens?
Okay, what I can say, faith ni for example, yani kuamini nitaomoka kesho.
Yeah. Yeah.
Yeah, that's what I, yani hiyo ndio kitu naweza define hivyo tu. Yeah.
Maybe tusikie kuhusu mzee.
Chenye understand kuhusu faith ni kuwa na undoubted trust towards kitu ambayo haujaona bado. So it's having a complete trust towards unseen thing. Ukiamini kwamba it's coming to pass.
Undoubted trust.
Yeah, you don't doubt.
If I may ask, Almond, unaweza ukatudifferentiatia maybe wish na faith? Unajua pia sometimes kuna watu wako na wish. So kuna mtu maybe haelewi the difference between having a wish and having faith.
Naweza sema faith, kwanza inafaa tujue faith ina involve actions.
Yeah.
It only works out if at all uko na or uta put in inputs.
Inputs.
Yeah. And wish is something ambayo you're just hoping for it, but you're not going to do anything about it. You're just expecting out of nowhere something good is going to happen to you. But when it comes to faith, faith you have to put in actions. Yani, yeah, but I wish wewe unatulia tunasema bwana mimi na hata simu ingieko kwa kitu hapo saa hii.
Faith lazima ikuwe na action. Mimi nataka kesho nikuwe na dinga.
I have nothing. But umeona, but if nasema I'm having faith by the time tunatoka hapa naenda kuwa like na 1000 kwa simu.
Yeah.
Tabi nimechukua simu nimepigia kwa 1 2, nitumie kwa 100, nitumie kwa 200. That's the difference, umeona?
Hiyo ni faith.
So out of the action ku strive nipate that 1000, naweza pata something out of it. So there's a difference between having faith and having a wish.
Judy, do you agree with that?
Yes.
I totally agree with Almond.
You totally agree with that?
Yes, because let's say the way Almond is an L nini like unaweza pata he has faith, like he'll have customers, unaona, but maybe asipo pale, asipo advertise pale kwa social media, asipo maybe call Judy, ah, tunaweza tengeneza leo nini nini, it won't happen, unaona, but he wishes that will happen.
Yeah.
So yes, faith is basically a belief, but with action in it, like inakuwa sasa executed.
If I may ask, because kuna kitu mi pia ni kama sielewi.
Yes.
You were saying that with faith lazima ni put in, like there must be some input naeka hapo hivyo. If we go by his example, amesema something to do with nikiweza taka do, at least nitaanza kuchukua simu ni make calls.
Yeah.
Kwa mtu mwenye pengine anaona no, that's not faith. Hiyo ni mimi tu like okay, mi nataka ganji, nataka do, sina faith, let me call Vega. Unaget? Wacha mi nipige tu Vega niweke do.
Now,
Ama faith necessarily sio lazima nikuwe nina confess within me that I'm having faith in this stuff.
umeona? Okay.
Okay, mi kitu naweza sema ni kuna faith mbili.
Yeah, nice one.
Kuna faith mbili. Kuna faith na action na kuna faith na faith too.
Yeah. Faith too.
Like you sleep, you say I want to have a, like unasema aki, like mimi niko na imani naenda kukuwa na Mercedes na umekaa, unaona, you're not working for that Mercedes.
Najua mbona nataka kutupeleka kwa Biblia kwa St.
Then, yeah, hapo.
Paul. St. Paul I guess aliwahi sema faith without action haikui.
Hapana, okay, umeona? Yeah. I was coming for that point. Umeona chenye amesema ya kwamba we have two faiths. First, naweza sema na disagree to some extent kwa sababu one, hiyo faith yenye amesema without action, that's totally not faith.
Yeah.
That's a wish.
That's a wish
Yeah, and hope.
Yeah, that's a wish. But yeah, that's a wish.
and hope.
But when you come to faith, let me give you an example. When you come to faith, nimesema like I need cash saizi. Na I have faith ya kwamba by the time inafika jioni ama in 1 hour's time nitakuwa na that cash in my pocket.
Yeah.
So if we say we have two faiths, ya kuwa na ya kutake action na kutokuwa na action, one, the other one is, hata Bible inasema faith without action is dead. And if something is dead, it completely doesn't exist. Umeona?
But sasa mimi bado niko na issue moja. Nyie hamjanijibu. Mimi nimeuliza what if mimi na believe au mimi kwa akili zangu naona ni kama nikitaka kitu I just have to work for it without kukuwa na faith.
Ah. I was coming for that.
Yeah.
I was coming for that. Now inafaa wacha sasa tuingie. Umeona, there is power in divinity. Si unaamini that?
Yeah.
When tuna talk about faith, ina involve divine, something divine.
Yeah. Yeah, sure.
And then when we talk about hard work, being determined, those are flat words. So there is power in divinity na compared na tukiwa tu, I don't know how to put it, but I think unani understand. There is power when something involves space. Yeah, yes, umeona?
Spiritual things, yeah. Yeah.
So let's say for instance, wakati mtu anasema if you want to reach somewhere, the best thing you can do is work hard.
Sure.
Umeona?
Yep.
Put in effort. Make sure you work without ceasing. Umeona? Make sure no matter what, you don't give up. Another person comes and tells you, if you want to reach somewhere, have faith.
Yeah.
Those are two people with two words, but one is more powerful than the other.
Then yeah, sure.
Umeona?
Yeah.
So when it comes to, in other terms, I'm trying to say, the working hard, the being focused, being determined, it will involve more of actions. Umeona? Having faith ina combine all those things pamoja, but it has an advantage over these other, inaweza sema diluted words.
Yeah.
Iko na divinity power. Sijui ka tunapatana.
Yeah.
Sijui ka tunapatana.
Nimekuelewa kabisa. Yeah, I get it.
Another thing, let me put it, at least ujaribu kuni understand. Sisi binadamu, let's say our body, they are iko divided in three aspects. Hiyo the soul, the mind and the body. Alafu Kitu major, the transistor between the soul and the body is the mind.
Yeah.
Umeona?
Yes.
Alafu the soul, it's like it harbors the feeling. Wakati something ina happen in within wewe, the first thing huwa ina trigger, it triggers the feeling.
Yeah.
And then the feeling inatuma signals to the mind.
Mine.
And then the mind now inatuma signals to the body now. Depending on how I'm feeling, hiyo ndio ita determine the action I'm going to take towards something.
Mm-hmm. Sure.
So umenipata?
Mm-hmm.
Nakuja to that aspect ya I don't have that money.
Mm-hmm.
Na nimeamua tu nimechukua nipigie wasee simu, eh?
Uh-huh.
Umeona?
Yeah.
And then two, umeona? Nakuja na hiyo the aspect ya faith.
Yeah.
Out of all these calls zenye niko naenda kumake, naenda kupata do.
Mm-hmm.
Remembering iko na a divinity portion ndani yake.
Yeah, sure.
So wakati unapiga that simu uko na sort of assurity ya kwamba out of this simu ami naenda kupata do. Umeona? Without your conscious inaenda ku influence the outcome.
Yes.
Sijui kama unanipata.
Nimekupata kabisa.
Without your conscience inaenda ku influence the outcome.
Yeah, without my conscience. It's just, yeah. Yeah. Uh-huh.
Umeona? So what differentiates between hiyo action yenye umetake, a neutral action, na action yenye umetake out of faith is that divinity power.
Yeah. Yeah.
The divine power, sorry, the divine power.
Thank you. Natumai mtazamaji unatuelewa na unatusikia vizuri. If you have something against what Almond is saying or chenye mimi nasema au Judy, you can just comment right there. Wacha tuendelee wote. So Judy, from your introduction you mentioned something to ulisema wewe ni entrepreneur. If I may just ask, how do you employ the faith yako kwa your career?
Okay, let's say for instance, when you are selling shoes, sindio?
Mm-hmm. Mm-hmm.
You have different clients, sindio?
Mm-hmm. Yeah.
So sometimes maybe you have to market on social media, sometimes you have to like walk around with them. But say unatoka kwa nyumba, unatoka na ile imani, like leo enda kujituma, leo naenda ku make sales. You know, when you have that like drive in you, it's something you already believe in yourself, you're going to do it, you'll go and execute it.
Yeah.
But ukitoka ile like, I hope tunauza, unaona, I hope.
Leo nayo kwanza stock imepungua.
Yeah, it's like too, ni kama unabahatisha, you're just betting.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I believe, not, me, I can say like faith is, according to me, that is my opinion, faith is somehow like the air that we breathe.
Mm-hmm.
Like it's very important in a lot of things.
Mm.
Because ukitoka pale nje, like you hauwezi jua kama unaweza gongwa na barabara, but you hope out, sina barabara, sorry about that, na gari, but you hope hautagongwa na gari.
Yeah. Auta na gari. Na gari.
I'm sorry about that again.
Yeah. Yeah.
So I believe that faith is something that somebody should be employing and having it daily in her or him, in their lives basically.
In their lives. Yeah. Sure.
So as I go back to the selling and everything, how I employ that ni kujiaminia, naenda kujituma, naenda kuuza, naenda kutafuta customer 1 2 3 nini, da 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 da, unaelewa?
Mm-hmm. Yeah.
Na obvious hawezi kosa mtu one way or another. If you, as Almond has put it, faith without action is nothing.
Mm-hmm. Mm.
So when you tuma yourself, you find that you're going to make that sales.
Yeah.
And I realized that even in marketing, when you're marketing things, ita depend venye umeji present kwa client, unaona. If you just go and put your products there, people will just pass.
Mm-hmm. Yeah, sure.
But if I believe like, I anaka potential, I have faith that this is a potential customer, so I'll have to call on this customer and mwambie, hey, tunauza hii na hii na hii, unaweza kuwa interested in which one?
Yeah. Mm-hmm.
Then you find that a customer will come and engage you.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I believe faith is very important.
Yeah, sure. Kwa mtazamaji wangu usisahau, if kama tunaweza kwanza kukurudisha back kwa wale wenye wako wameelewa ama kwa wale wenye walikuwa side yangu ya sisi wenye tulikuwa tunasema maybe sometimes tunafanya tu kazi na tunaamini ni kwa nguvu zetu. Almond nadhani amefafanua, amesema sometimes faith ina work pasipo na sisi kujua it's working. It's just there. Your divinity forces is just there working bila sisi kujua. So msanii, if I may ask, nyinyi wasanii nyi pia kwa okay, mimi nataka nimeja na hiyo sekta yako ya usanii sana kuliko designer, so usishangae nikikuita msanii.
It's okay.
So pia nyinyi kwa hii genre ya muziki and everything, huwa pia mna put in faith ama we personally how do you Una put aje faith yako kuhakikisha maybe muziki yako unafika sehemu tofauti na penye uko sasa hivi?
Yeah, like mi kitu naweza sema ni yeah, faith ni must. Juu for example, ukitoa uende studio, utoe tu audio.
Yeah.
Like kwanza the first, unajua faith ni believing in something, yani yenye like yes, you have to be sure, like ni surety, like it will, yeah, unaona.
Yep. Yani unaweka Yeah. Assurance fulani.
So
So unamaanisha ukikuwa studio wakati umefanya mambo yako sasa, wanga unasikiza hiyo muziki unasema hii
yeah, you believe kwanza, una believe, unasema like hii naamini, like naamini
lazima ingie trending. Lazima itoboe.
itanifikisha mahali, unaona.
Yeah. Yeah.
Yeah, so hivyo until venye utaitoa. Yeah, so hiyo faith ndio inakufanya upush that music, unaona. Useme juu si unaweka effort, like the money, the akili, kila kitu, unaweka kila kitu.
Yeah, everything.
So at the end of the day definitely utaona the results of your faith. Kama ulikuwa na low faith, hivyo the outcome pia ama ukisema tu acha tu nitoe basi, siku na ile acha nitoe tu basi,
Yeah. Na nayo haitaenda popote.
si utatoa tu basi, alafu like utakuwa you won't have, unajua faith ni ka, let me say ni ka vision fulani, ni something you unatarajia, unaona, by yeah.
Yeah, sure.
So I guess wasanii pia si hukuwa na faith sana sana sana.
Huwa mnakuwa nayo.
Yeah.
Hustler. Unajua mahustler ndio watu wenye wao huishi sijui aje.
Sisi tunaishi na imani.
Ni God.
Ni God.
Yeye ni God. Sisi bila God hatuwezi.
Na nadhani kwanza nyinyi ndio mko in a better position ya kutueleza mambo ya faith.
Sisi bila God bwana.
Because nyinyi everything huwa unasema tu ni God. Ni God.
Hey, mimi naweza sema mi my life iko guarded na faith.
Yeah.
Anything yenye mi nafanya iko guarded na faith. Nakumbuka nikianza the journey ya nail industry.
Yeah.
Actually sikuwa na client. Na kazi yangu pia ilikuwa noma vile.
So ulikuwa unajiosha mwenyewe or what were you doing time hauna client?
Hapana, aim ilikuwa working to perfection.
Yeah.
So sikuwa na client vile, and then it was a new place, ndio imefunguliwa nini nini, but I had faith nitakuwa na clients.
Ita pick one day.
I had faith ya kwamba nitakuwa na clients. Na having faith ya kwamba nitakuwa na clients, that wasn't just enough. Umeona? I had to make sure kwamba I work towards my faith. Yani actions zangu na kitu nasema they are in line.
Yeah.
So what is to say ni it doesn't matter kama nitapata client leo ama nitapata client after a week. But what matters ni huyo client akitoka, one, they must be satisfied.
Yep.
Hiyo ni ya kwanza. And then two, they must be permanently now they are my clients.
Sure.
So niko na faith ya kwamba this thing will pick up.
Nitapata client.
Remember nakuja like in a week's time, in a week umefanya kama kazi moja, kazi mbili, but still I believe it's going to pick.
Yeah.
After month nimefanya maybe kazi mbili, kazi tatu, but I'm still hoping ya kwamba ita pick up. What kept me going despite kuwa sikuwa na client base enough is the faith. And kumake sure ya kwamba napata those enough clients, I had to make sure na put in actions.
Yeah.
Na the action involves kila client mwenye naunda lazima akuwe satisfied.
Sure.
After being satisfied, chances ziko high atakuwa permanently my client. After being permanently my clients, chances are very high kuna their friends ama her friends wataona.
Ataona. Yeah.
Nasema, "Hey, this thing lasted, unaweza ni recommend wapi?" Anamrecommend, anakuja. Nikimuunda, then that one must also be satisfied. One. And then the aim also to make sure she becomes permanently my client. Out of that, akienda nje, the service imekuwa guaranteed ya kwamba imelast vizuri, somebody else sees. Akishaona anasema wapi, at a certain place, anamtuma.
Tuende.
Umeona?
Yeah.
That's how my faith works, ama it worked. Out of that believing, from the 1, 2, 3, nili put in my effort. From the 1, 2, 3, nili make sure hao wote, and then after kupata all the clients, then I still have work. Ya kwamba si my faith is to make sure I have a large client base. After getting those few and nimepata, the aim is still not to lose them.
Yeah. To retain them.
Umeona? I'm working towards my faith.
Yeah.
Step by step. Wewe ungeniambia, "Ah, mzee, ni bidii yangu," umeona?
Yeah. Ungesema bro umejituma.
Umeona? Ungeniambia, "Ah, mazee, ni bidii yangu." And then another thing, ingekuwa mimi ni bidii yangu, the moment nilikuwa najaribu kung'ang'ana and then it happens ya kwamba it doesn't pick the way inafaa, to some extent ningerudi nyuma niseme, "Hey, I think hii haiwezi." But remember, I have faith ya kwamba it's going to work out.
Change mind.
So no matter what happens, lazima i work out. And I mean, I only know one thing: the only destroyer of faith is doubt.
Is doubt.
And fear.
Yeah, and fear. So the
Nice one. Okay.
umeona?
Doubt and fear.
Yeah.
Yeah, the moment you have doubt towards anything you do, that's the beginning of its downfall.
Yeah.
Nice one, Judy. Nimeona umemsecond sana. What if, nataka niulize hivi. What if mimi, what if experience yangu ndio imenilead kukuwa na doubt? Maybe nime put in faith, nimefanya hizo vitu zote, but now mi vitu hazija go through venye nilikuwa na expect. So I'm doubtful because experience yenye nimeget nayo haini satisfy ya kwamba faith ni kitu naweza nikarely on.
But I think to answer to that, I can say maybe it means you don't have enough faith.
True.
Like your faith is very minimal.
Bana
Kuna
Yeah,
mnifanyie fair.
faith finyu.
totally, totally, totally.
Yeah. Yeah.
You have a very minimal faith.
Yeah, true. Yeah.
Let me give you like just a short story about me. Like tunaelewa tu the hustle of after graduation, like there's no job. I can tell you, like I've seen my friends like prosper, get good jobs, nini, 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 and all that. But you keep, I can't say I kept wishing because I kept having faith and I kept praying that my time will come, unaona. So in as much as I kept having faith, pia nilikuwa na put in actions, unaona. Una apply CV, una call msee, like umesikia vacancy mahali, unaelewa. You also do some two little, little business here and there, unaona. So I'm putting action. Like God anaona, una put in efforts. So what I can tell you, your experience should not hinder you from having faith. Like the more una have setbacks, the more your faith should be stronger. Hivyo ndo msee ana learn.
But hizi setbacks maybe zimekuwa ziko tu on me constantly, constantly, back to back,
Back to back.
When ndo unajijudge actually?
back to back. Hapana, I'm not judging. Like ni reality. Mimi na like ni reality, let's say for instance, niko kwa situation yenye Almond sio ya biashara hivyo, nimefungua, sina clients, it's a new business, sijuani na watu sana.
Mm-hmm.
Nimewekeza ganji yangu hapo hivyo. Nimekaa, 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 nimekaa. Hata stock yenye nilikuwa sasa imeanza kulipa rent, you see. Bado mimi sioni results. Maybe na decide, maybe let's say ku go seek for a loan. Hiyo loan inakuja tena ina lost tu hivyo, inakuwa tu consumed na the same business. Bado sipati results. So maybe such experience imenifanya maybe because okay, na mind you hiyo time nimeenda kuseek loan na hii time yote bado tu nimekuwa na faith like okay, wacha niende nichukue loan nikuje ni invest hapa, hii biashara yangu itapika.
So swali moja, umekuwa ni faith, can you explain to umekuwa na faith in which way?
Yeah, in which way?
Faith yangu kwanza number one, yeah.
Make sure una involve hizo actions.
Mm.
So
Mm-hmm.
Bro, ukumbuke mimi kuchukua loan kuinvest is one action, nimewekeza, nimerisk.
yeah.
Hiyo ni action.
Okay, niko na swali.
Ujue.
What action were you taking ku make sure ukileta hizo goods hapo ndani zina move out?
Yeah.
Nimefanya marketing, maybe nimetembea, nimetafuta msanii, nimemweka BA brand ambassador.
Yeah. Yeah.
Nimetafuta Judy, nimemwambia Judy, angalia mzigo ndio hii.
Yeah.
Please.
Chukua.
Chukua mzigo. Nimekuja kwako. But Judy akishabuy ni hivyo ameenda.
Imeisha.
You see, by the honestly speaking, ukweli ni kwamba it is sometimes hii faith yenye hata tunaiongelea right now, it doesn't work to all of us.
Okay.
That's the truth.
Dante.
Nadhani hata my director ni victim wa stuff. Because me personally nimemwona na najua partly yeye ni mtu pia amejaribu kuinvest
Amejituma.
Okay, let me try ku me, I always have a definition of life.
faith somewhere na imeruka.
Huwa nasema life is a series of conflicts.
Yeah.
Naweza sema it's a series of conflicts of beliefs between individuals.
Yeah.
Where yani life ni kama difference ya chenye wewe unaamini na chenye wewe unaamini.
Na chenye huyu ana.
So it's like saying Is the struggle to survive.
Mm-hmm.
Huwa wanasema the strongest one wanafanya nini?
Yeah, wanao ndo wana survive.
So umeona like wewe the moment you choose that path, it's like you're fighting against yourself. Wanasema the worst enemy is yourself. Umeona? The worst enemy is yourself.
Which part? Kwanza ni kama unani mislead
Hapana, hapana,
It's true.
kwa nini hapo?
hapana. Umeona? Sikiza.
But nimechukua path ya kuinvest.
Eh.
Wacha nikwambie
Ni
Mimi nimewekeza mjue.
example.
hapana.
So I'm not an enemy of myself.
Ah, we umewekeza, haujaamini.
You
Yani like me, what I can say ni hauna, yani umeweka tu, si ati uko na faith.
Mm.
Yani umesema like you just woke up.
Or maybe vile Judy alisema, maybe my faith is not enough.
Yeah.
It is.
Yeah.
Something like that.
Yeah.
But I'm not convinced.
Let's say this, let's take an example of that Bible story of that woman who was bleeding for 12 years.
Yeah.
12 years, that is a lot of years.
Yeah.
Maybe we struggled too for 2 years, bro.
Just 2 years.
Ama hajamaliza mwaka.
12 nayo.
Imagine, hatujamaliza mwaka.
12 no ninge disappoint. Honestly speaking.
Exactly. Unaona, like, it took a lot of faith for that woman kuamini tu akishika tu hivi nguo ya Mungu, like she's going to be healed.
Yeah.
And that was after 12 years. So you really need to like have a lot of faith
Yeah, sure.
Yeah.
if you want things to move.
Yeah.
Faith can move mountains, not literally, but spiritually, inaweza move mountains.
True.
Things can work like if you believe yourself and like if you push yourself towards what you're working for.
Nata na those mountains, si ati ni mountains, ni the failures we have.
Thanks for that. The hurdles of maybe you have.
Yeah, the hizo fruits kidogo tunapata. Like you believe like no matter this, I have to keep on going. Unaona?
Going, yeah.
Like you believe in what you do, like no matter how many times I fail, hata niamke mara ngapi, like I have to get there.
Okay. Okay. Yeah.
You have a goal definitely, si ndio? So,
So mtazamaji, natumai tunaelewana na I guess nyi pia a bit by a bit mnakuwa convinced like mi pia vile napelekwa hapa hivi. So Vega, back to you. Uko na instance moja. Let's be honest. Uko na instance moja yenye umai feel ni kama faith yako imekubetray.
Oh, okay, for sure, mi sijai betrayiwa na faith. Hiyo ndo kitu mi naweza sema. Like unaona mimi like there are so many things nimekuwa like mimi kila kitu nimekuwa nataka, mi guess with my faith, me before kwanza niamue I'm doing this, like I invest their faith kwanza, unaona? Mi nimeinvest their ka usanii, like mi na feel imenifikisha somewhere penye kama ingekuwa faith like singekuwa, unaona, singekuwa actually, unaona? Like I believe, I trust na like I'm a believer of faith.
For those one judging you, okay, you are a believer.
Yeah.
But to some people it might look contrary.
Yeah, tell.
Maybe kwa sababu na career yenye umeamua kuchoose, maybe mode of dressing. I'm not trying to judge you personally, but I'm just saying, kwa mtu mwenye pengine anajaribu kuona ni kama huyu Vega hakai kama, ama sio mtu mwenye anaweza kuwa yuko na faith.
Yeah.
What can you tell watu kama hao?
Oh, me what I can say. Unaona nini? Okay, what sisi kitu human beings tunasahau ni kuna hii ni outer body, the outer body, unaona? Na kuna the inner body na the inner soul.
The inner body.
We have a soul, unaona? For real, you can't, huwezi jua what is inside my heart and my mind, unaona? So watu wengi hutry kunijudge, yani wanakujudge by your appearance, unaona?
So according to you, appearance, it's nothing like it shouldn't be in the equation.
Yeah, mimi for real mimi appearance yangu, yani mi naonanga like okay, mi for instance, mi nafanyanga kitu inanifurahisha kwanza.
Even if it's a bad thing.
Yeah, not a bad thing. Definitely kitu inanifurahisha. Okay, maybe to the maybe kama wewe kufurahishi, maybe si unajua kila mtu ako na path yake, unaona?
Hata kama mfano haiendani na faith yenye sisi tuna. Yeah, but bado unajua bado kuna kitu tuna expect from you, especially you like a woman being in faith. Unaona?
Yeah.
Kuna some expectations tuna expect maybe Vega should have some limits, una get? But sasa wewe, what if limits zenye sisi tuna expect ukuwe nazo ndo wewe zinakufurahisha?
Sasa hizo ni expectations zako na ujiweke.
Na nijiweke expectations zangu.
Juu kila mtu actually, juu mimi kitu naweza sema, unajua, okay, me I know kuna some people wananiangalia kwanza, yeah, uko nje, so many people maybe they want to be like me, they want, unaona vitu kaa hizo.
Yeah.
Kuna wenye wana like when someone sees you hivo, ana like anaona hope, anaona like anasema whatever I'm doing, I'm doing it right, like faith yake ina increase.
Yeah.
But kuna yule mwenye akikuona ana feel Umemwangusha.
Yeah, sure.
So let me say human beings tu tuko unpredictable.
I guess venye tu Almond alisema kuna conflict of maybe atarudia kusema but najua nimeiget.
Yeah. Yeah.
Almond, uko na instance, unajua kwanza wewe nimeona maybe unaongea passionately about this stuff ya faith.
Yes.
Lazima nadhani kuna kitu ilishawahi kuku, that's your pillar, si ndio?
That's my pillar, bro. That's my pillar.
Yeah, by the way ushasema it's your pillar. Kuna maybe instance ambayo maybe umewahi kuwa uko chini kabisa and then ukafeel faith imekubetray au maybe ikakuja into ikawork, sasa ndio from there ukaamua kudeclare that now faith is my pillar.
Me, no matter what happens, I'll never put blame for faith. Never ever.
Kwani unaishi maisha gani mzee? Unajua
Oh, okay.
Acha, okay, skiza,
Wait.
nimekudisappoint na mambo mengi.
skiza.
Okay, sawa.
Nataka unipate, bro.
Ehe.
Nataka unipate. No matter what happens to me, I'll never blame faith.
Yeah.
I'll blame myself. That's when nilikwambia the worst enemy is yourself. Inafaa ukumbuke ya kwamba we have the power. Let's say tuko na power ya destiny yetu in our hands. The only thing we can't control is fate. But destiny totally lies in our hands.
Yeah.
So umeona? So me, no matter what happens, is as a result of a choice I made, maybe jana ama saizi. So I must just face the consequences, like I chose this thing and this is the result, so ni mimi to live with it.
Yeah.
Umeona? But siwezi sema just the way nilikuwa nakwambia mara ya kwanza. Tuko na three aspects sisi kama binadamu. When something happens, the feeling is completely, naweza sema is the basis of the soul. No matter what una feel, chenye una feel imetoka from the soul.
Yeah.
Umeona? What you feel inatoka from the soul. So after coming from the soul, it comes to the mind. The mind is the transmitter between the soul and the body.
And the body.
So after what feels ndo ina generate your thoughts. Unaenda kufikiria nini? After umefikiria, now the thoughts unazituma kwa the actions.
Yeah.
Depending na chenye umefikiria, let me do this. Let me give an example, like something has happened, umefeel angry and then nakwambia wewe nyorosha ujamaa bwana, umeona?
Nyoroshe bana, twende.
Umeona, mnyoroshe, umeona?
Yeah.
That thing directly sends the signals to the body and then now you take action, una?
Action inaingia.
Aya, when now
But me, I beg to differ there about nini inaitwaje, decisions coming from the soul.
Uh-huh. Decision.
It's not always decisions which comes from the soul. Because let's say, for instance, umekunywa pombe. Trust me, you kuna decisions hazitatoka out of the soul. Sometimes it's just your mind tells you, enda washe ile tap, unaona. That is just my mind. It is not from my soul. Why would my soul tell me niende nifungue ile tap, unaona?
It's not from the soul, si ndio? Goasha. Nice.
So I just wanted to differ with that one there.
Eh.
Not all decisions come
Okay,
Sometimes hata mambo ya sherehe ni body.
decisions from, yeah,
Mwana,
Sio?
the mind.
I was
Body.
The mind.
basing,
Body.
I was trying to base my point on the feeling.
Aha. Okay.
Yeah, I'm basing my point on feeling.
Oh, yeah.
Umeona. You see, I'm basing my point from the feeling. So the way you were asking ya kwamba sijui ati something ati my faith imeni betray or whatever. Me no.
You know.
Anything that happens against my plans, that's completely out of my decision.
It's your decision now. Yeah.
Say so
Not your faith.
Yeah.
fully na you accept.
Ni kweli.
Mama.
Me, what I can add on that point is sometimes faith will not betray you, but sometimes I feel like your faith has failed you. Truth be told, sometimes una feel like your faith imedidimia kidogo, which is normal.
Umedoubt. You, yeah.
So unapata, let's say for instance, those Christians who normally wako church, unapata mtu ameserve the Lord for the longest time, but not to be judgmental, but maybe he or she is still poor, unaona. Mtu faith kama ya mtu kama huyo utaona ni kama imeanza kudidimia, cause anajiuliza, Mungu, mbona usinitendee venye unatendea?
Unatembea
Na unapata maybe Almond ni mlevi pale na Mungu ameomoka, unaona. So I think faith sometimes like just depends with how strong-willed you are, because sometimes inarudi chini, sometimes inarudi juu, but never forget that faith is very important, but it's always in quite, yeah, in a fluctuate.
Ina fluctuate tu.
Na I wish kumuask a question.
Yeah, shoot.
Ehe.
Like hiyo point ulisema, can you nipeko that point again?
The point was about sometimes not faith as like it sometimes faith, our faith can not fail us, but kuna venye tu sometimes una feel like, hey, leo niko down. Like I really expected this, I really hoped, I really prayed for this, but it has not happened. Why is this happening? Unaelewa? So sometimes unapata your faith ina fluctuate, not because you're not believing, you still believe, but ina fluctuate. Sometimes iko juu, sometimes iko chini.
Na pia on the same note, before umjibu, hiyo iweke kando kidogo, itakuja na hii.
Yeah.
Ame bring a nice point hapa hivi. Ile amesema sometimes unaona mtu ndio mwenye ameserve the longest kwa church, yeye ndio maisha ni kama haija side naye, umeget? Like okay, in terms of materialistic stuff, umeget?
Yeah.
Hajakuwa successful kabisa, but tunamuona on daily basis yuko church, hata ni yeye pengine anapanguzia priest hizo viti and stuff. Unaweza kutuambia aje kuhusu, because na believe watu wengi pia tuna look up to such a person.
Me can tell you, unapata me there is a time nishauliza pastor ya kwamba actually me, can you give me a better understanding of this faith? Kwa sababu it's like I'm not getting it.
Faith. Oh, okay.
I'm coming, I'm coming.
Oh, hiyo ni question uliuliza pastor.
Yeah.
Okay,
Okay.
I'm coming.
sorry.
So umeona, and then naweza sema mostly wakati hata tuko makanisani, you'll find somebody, a pastor telling you, unapitia shida ndugu yangu, unapitia shida dada yangu.
Alafu wengi tuna relate na hiyo statement.
Sema amen.
And then so unapitia shida dada yangu, mzee unapitia shida, lakini ukiwa na imani kwa mambo yako yatanyoroka.
Right. Itanyooka.
And that is always the statement. So we're only told have faith, but when actually I were to break it down exactly by what do you mean by ukiniambia have faith kila kitu itanyoroka? Umeona? Ama mi nikishaambiwa, maybe mi nikishaambiwa depending on my understanding, me what I'll do, I'll go down and say, Mungu, mi nakuaminia, mimi nakutumikia, I serve you this, mi shida zinanyorosha, nitoe kwa hizi shida, and that is it.
Na bado that's not enough. You will have to.
That's not enough.
Umeona, according from what you're being given,
Yeah. Oh,
Yeah.
yeah, umeona, that's enough.
yeah.
Kina umana unakuja unasema, hey, mimi nimeomba Mungu Bwana, lakini vitu hazinyoroki. What we're not being told is get out there bwana and work.
Yeah. Look for something. Look for something.
I have something to add on that.
Sawa.
Okay, for instance, I really do get your point. And that today I was listening to a certain apostle akiongea about that. You just can't go in church and say, amen, I believe, I have faith, and maybe you're not putting in the effort.
Yeah. Yeah. Yeah.
That is true. But okay, I'm trying to base in my instance. Like I graduated, yes, term 2019.
Yeah. Yeah.
I did send like 1,000 CVs.
Yeah.
Yes, bado nilikuwa na believe, nilikuwa naomba, nilikuwa bado na put in the action, but it was still not happening.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
So my point is, in as much as sometimes unaweza kuwa umeput in all the faith, umeput in all the work, like even as Dante has said, amejaribu hii sometimes inalamba.
Yeah. Almond, kuna kitu nataka kutuambia?
You see?
And
Lakini mimi na feel.
that's where now doubt is coming in.
Wacha
Okay.
Yeah.
nimalize.
Yeah, sawa, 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 sawa.
Hey, Almond.
And okay, like I put in all the work, but vitu as you look up to what you want.
Yeah.
Unaona? Umesema that is where doubt comes
That
Doubt comes
in.
comes.
in, yeah.
And that still drives to the point where I was saying it is not doubt. Sometimes faith inapanda na inashuka, unaona.
I don't think so.
Okay, mimi kitu naweza sema
Okay, yes.
ni okay, at some point mi nakusupport. Faith inaweza like okay, inaitwa doubt, si ndio? Hiyo ni kushuka, si ndio? Itashuka. But sasa we as human beings, mi kitu naweza sema ni we should not, unajua hiyo faith inakuja na fear, yani hiyo doubt na kushuka inakuja na fear. Unasema, jameni, like I've taken 1,000, nimetoa wimbo 100, like haiendi, what's not happening?
Haiendi.
But unaona like unasema, so it's your, hapo ndo utaona like should I continue with my faith or should I stop?
Album ama okay.
Unaona? So what we human beings tunakosa ni we stop. Unaona, unasema, nimetoa 100, mi nimeachia hapo,
Ama unaacha inadidimia
Exactly.
nimekuwa wacha niende nikuwe mkulima, maybe huko Ita nini?
kabisa. Mkulima.
Amekuja vizuri.
But ulisahau, like if you maybe ungetoa tatu extra
Amekuja vizuri.
Maybe ndio
Ingeshika.
ingeshika, unaona?
ingefikia huko unataka.
So the point unaona unaenda tena kwa ukulima, si ndio? Uli give up huko, ulifika 100 uka give up, ukakuja kwa ukulima, umelima umelima mahindi, uli invest natoa kagunia kamoja, like unaona, mimi huu Mungu inakaa nionangi, unaona? So it's you una create your mentality.
Yeah, hiyo mentality.
Alafu tena like ni kama wewe unapanga schedule yako, like you need, unajua in life ni kwanza unajua tuna mostly ni God ana run our life. Sisi ni kuamini tu, like we have to believe, tunaamini tu like this thing by God's grace inafaa ifanyike, but hatuna hiyo inaitwa nini, uwezo ya kuforesee ama
Yeah. Ifanyike. Uwezo. Yeah. Yeah. Kuifanya ifanyike, i happen.
kuifanya ifanyike. So hiyo ni kama mi naweza sema ni it's a trial in life, like na pia God si kuona sema kila mtu ako na time yake.
Yeah.
Yeah, juu unaona kama for example we unaweza kuwa for instance we ni presenter uomoke sahi, si ndio? But after some 3 years like hauyuko, unaona?
Yeah, iko sawa tu. Iko sawa tu sahi. Haina shida.
Na kuna ni example.
Naku. Yeah, okay.
Then kuna mwingine ataomoka akiwa tuseme 40 na aishi mpaka afike miaka mob.
Later in life miaka mob.
So na that's why sisi human beings faith yetu kuwa low. Si ati yes kuna hiyo lazima, wacha mami kwa kila kitu lazima kukuwe na hiyo shake. Ndo juu hakuna venye maisha yako itaenda hivi.
Nimekuelewa. So unajaribu pia kusema pia as much as pia tuna put in faith na nini, we shouldn't forget that pia kuna God's time.
Yeah.
Pia ninaweza nika faith yangu saizi nikawekeza saizi, lakini God hesabu yake si sahi.
Si sahi.
Almost.
Umeona hata wanasemaga, utasikia these successful people wanakuambia consistency is key.
Is key.
Umenipata?
Yeah.
Tukikuja hivyo kwa faith, hapo sasa ndo kwenye hiyo consistency unakosa kuwa na doubt.
Iko. Yeah.
Umeona? What happens the moment unakuwa na doubt ni the efforts zenye unaweka unaanza kupunguza.
Yeah, ukweli.
That's true.
Hiyo ni ukweli.
Hata kama ulikuwa kama hata ulikuwa unaamka asubuhi unaenda unafungua shop unasema ah, naamka kila siku asubuhi nafungua shop ai nini, unaanza kuchelewa kufungua shop.
Automatically.
Kama ulikuwa na clients wanakuja 1 2 3, sometimes hiyo nini, it's like hiki kitu iendi kupika. Umetoka kidogo, hata huyo mmoja anakupigia anakuambia, "Eh, niko shop." Ambia ah, nakam. Hata una hiyo bidii uende, anakuja, you give out a poor service, anaboeka nini.
Yeah. Yeah. Sure.
Umeanza kubegin ku lose your touch. Umeona? Na the moment unakuwa na doubt, that's the moment hiyo faith yako ina.
Faith.
That's why kwa definition unapata iko na undoubt. Umeona? The moment unakuwa na hiyo doubt, that's why vitu zako zinaanza kufumble.
Now what if I'm being consistent, but it's not the right time ya God?
Then keep going.
Keep on.
Hiyo si time ya God.
Then keep going.
Keep going.
Hata kama miaka 12.
Hey bro, keep going.
Hapo I can agree by the hata mi nili keep going ndo
Just keep going.
Okay, like unaona ni for
nikapata job.
So uko na nini inaitwaje huyu ako na testimony.
Ako na testimony, yeah.
yeah.
Ako na testimony.
Hata
Sijui kama ni ushuhuda, but yeah, I kept
Keep going. Yeah. Hiyo ni ushuhuda.
Hiyo ni ushuhuda.
going.
Eh.
Yeah.
Okay.
Wanasemanga faith it until you make it.
Yeah.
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 So mtazamaji wangu, I hope tuko pamoja, and to me hii conversation is getting interesting. How I wish hata tungeendelea for longer. But before tumalizie the whole thing, before we wrap up, maybe if I may ask, do you think pia faith ina play a role kwa partners ambao tunawapata? Maybe especially kwa sisi mayouth.
Before I answer that, I would like to ask, can we base faith with manifesting?
Before I answer me.
Yeah.
Almond.
Manifestation.
Yeah.
Yeah.
But I guess it's the same
Yeah.
Yeah.
thing.
See, it's the same thing.
Yeah.
So yes, to answer to that, I think faith plays a major role when you're looking for a life partner, because when you're looking for a life partner, not a boyfriend or whatever, unika una manifest, nataka mtu hivi na hivi na hivi na hivi. So yes, faith does play.
Ushawahi manifest you have
Nishai manifest and I got what I want. So yeah.
hakukudisappoint?
Oh yes, as humans, we have our shortcomings.
Hakukupigia tukio?
You can't get a perfect person, one, but at least utapata an align with the things that you are praying for or you are looking for in a partner.
Yeah. Hiyo si choice tu una make ya mtu, like I wonder.
You must pray about it.
And
By the way, not a lot of people normally do that, but it is important.
So faith ina play a role.
Yes, faith plays a big role.
But unajua mimi na expect maybe kama faith ina play a role kwa mahusiano yetu, then Mahusiano yetu yanafaa ikuwe perfect because you know it's directly from God given.
There's no perfection.
Okay, but something close to that.
Exactly the point. That's why
Something close to that.
Yeah.
nimekwambia humans we are imperfect. Like hata Mungu anajua like we are imperfect. Unaelewa?
Mm.
That's why
The same person you manifested. Is it the same person you are with right now? Okay, I don't know if you are having someone. But the truth is, kama huyuko na yeye, then meaning is sio doubt maybe it come in kwa equation.
Ama ulipatwa na doubt.
obvious doubt lazima itakuwa cause like maybe you might see some weird weird characters, but when you go back to the drawing board unaona like, ah, this is something like I really prayed for. Maybe nilikuwa nimeomba like I get somebody who understands Judy anakuanga hivi na hivi. So when you look back unaona, eh, enyewe God alini bless na hii, what else am I looking for? Unaona? Then you just choose to settle with this person.
And what if huyo mtu maybe hakumanifest kwa na wewe, or maybe kuna some difference, maybe yeye naye hajapendezwa na wewe characters zako and everything. Like hii faith, okay, if I may just ask, hii faith role yenye ina play ni hiyo kumanifest au pia kuwa keep together like?
You know, okay, I think it also keeps in our keep together in that I believe relationship is partnership and like si kusema kuvumiliana, kuvumiliana is old, but as in basically kuunderstandiana, like
Yeah.
Mm.
naelewa,
To understand, yeah.
To understandiana.
unaelewa?
Mambo ya kuvumiliana hiyo tutoe.
Eh, kuvumiliana tuliachia wazazi wetu.
Ah, ah, kuvumiliana tuache.
For not for better, it's for better for better nowadays, but I think faith plays a major role in relationship.
Yeah.
Okay.
You believe like huyu msee tunaenda mbali, unaona, nimemanifest tunaenda mbali. So with time you might find like things work out your way.
Okay.
Eh.
Vega, well, what's your take? We pia, do you believe the same thing that faith ina play role ya watu wenye tunawadate?
Eh, ni ukweli.
Hiyo ndio ina to bring together, ni faith.
Mhm. Mhm. Ni ukweli.
We pia through faith maybe ulipata chenye ulikuwa unataka.
Yeah, ni ukweli. Nilipata. Mm.
I don't want to go deep on that.
No, you can go deep.
I can.
Yeah.
Okay, if I may go deep. Haujawahi kuzinguliwa maybe kwa mambo ya mahusiano?
Okay, mimi let me say, unajua mi naweza sema nikianza dating, unajua hata achana before mimi venye nilisikia kuna like unajua kuna marriage, unaona? Juu mostly dating inafaa lead to marriage, unaona?
Ina lead to marriage.
Mi like nilikuwa each and every time I pray, like I pray yani una manifest, una mean like Mungu nisaidie I get someone like this, like this, like this, like this. Unaona the characters, the kila kitu unataka, unaona? Like na mi what I saw, hata mpaka una doubt unasema, ah, kama nimeangukia malaika, unaona?
Okay.
Like you get someone mwenye unaona.
Yeah, wako malaika.
Yeah, alafu pia mi kitu
Tuko tuna survive tu hapa.
alafu pia mi kitu naweza sema ni unaona ukikuwa kitu unataka, definitely kitu unataka inafaa pia wewe ukue.
Yeah, ukue that thing.
Yeah, unaona, if you want to be, if you good, you get someone good, unaona? Sasa yani Mungu anajua kumatisha, kubalance.
Basi. Ni sawa tu.
Balancing equation, unaona?
Ehe.
Juu for me kitu, let me acha nitumie tu nini rahisi. Unaona mimi venye nimeona, like I have friends, unaona? Kuna friends wanatumia, sorry kusema hiyo nini. Mi naonanga like kuna friend anakuwa anatumia weed, si ndio?
Yeah.
Akipata dem anatumia weed, no, wana vibe.
Vibaya sana.
Ama nadanganya.
So basically you are what you
Wanapelekana.
Yeah, you are
attract.
Yeah.
what you attract, unaona?
Okay.
Kuna mwenye like unaonanga mostly ama boy akipata dem halewi na yeye analewa na feel uncomfortable, ama dem akipata boy, unaona like, unaona hiyo relationship utaona ana cheat na mwenye wako, yani
Moja wenye
Mwenye yeye anacheat na type yake.
unaona na type yake, unaona, lakini haelewi ako wrong place, like type yake yenye ana cheat nayo, that's the person inafaa akam in, unaona?
Yeah. Yeah.
So kuna tu hiyo vibing, unaona? Sasa huwezi kuwa cheater na ukapata mtu mwenye si cheater. Trust me, sikudanganya. Hata unaona
okay, hiyo.
Hapana, wait, wait, wait.
no matter how much
Hapo na disagree.
Hapo hata mimi mwenyewe na disagree.
hapa, acha nikwambie, mimi acha niwaambie, unaona nini? Acha nikwambie, mimi ni dem, unaona?
But mimi naongelea life experience zenye zinafanya kwa doubt sasa.
Ah, mi nakwambia life experience, unaona? Unaona, acha nikwambie, utapata yes, mi nimesema mi nataka Almond, si ndio? Nikuje nione, okay, unajua kwa relationship naingianga, you don't know what is there. Ujui Almond ako na nini, mi niko na nini, unaona? Kitu kaa hiyo. Like it's faith tu, mimi na Almond tunaenda tutakaa, unaona?
Taka.
Like I'm in love and God, I pray this man, you see, like umesahau uko na mtu mwingine hapo, hata yani mnapelekana hivi hivi, lakini umeshindwa ama kuachana, like unaona? So you are una jump into another relationship but uko na mtu huko, hiyo ni cheating bado, imagine.
Yeah, si ndio?
So at the end of the day Almond atakuja maybe umwambie, mi nimekuwa na mtu but tunasumbuana, unaona?
Tunasoma.
Kuna issues.
Yeah, kuna issues, unaona? So hiyo kitu ita stick maybe by Almond's mind, unaona? So despite the fact that atakupenda, si ndio? Ama atatry kukupenda, ama atakuwa na wewe, but atasema kuna tu siku moja pia ata like
Repeat.
ata si ati kulipiza, atajikuta pia ako kwa hiyo situation, unaona?
Hapo kwa hiyo situation.
So pia unaona kama hakuna understanding, hakuna hiyo trust, hakuna faith like we can make it. Unaona Almond at the end of the day ataenda huko, we utarudi huku, ama you look for someone, sema hata Almond si mzuri kama ex wangu, unaona?
Yeah.
Well, see it happens ati like tuna compare tena ati Almond si mzuri kama ex wangu, unaona? Like ume lose faith in Almond kabisa. So unasema, wacha nitafute mwingine ama wacha nirudi kwa ex. Ukifika kwa ex bado tena utatafuta mwingine, unaona? Like so it's inakuwa circle that is haiendi mahali ama
An endless circle, yeah.
An endless circle.
yeah, ama si ni hivyo?
Yeah. Mtazamaji, natumai bado tuko pamoja and I hope unaelewa na I hope hii conversation is getting interesting, yeah? Personally, mimi na feel ni kama God amekuwa ananibetray ama sijui ameni sideline kwa plans zake. Okay, I'm sorry to say this because whatever Vega is saying, me personally ni kama nina disagree because mimi, if I may just speak, okay, not for me but for someone else.
Nakupatia yellow card.
Nishawahi kuona mtu mwenye he is a very prayerful person. Ana pray sana, ako na hiyo faith yenye mnasema, but at the end of the day jamaa alikuwa dumb tu. In fact alipatikana amechitiwa sana.
Yeah.
And this guy in fact walikuwa wanafanya hivi sako wakiomba kwa maombi sana.
Twanga maombi.
So hiyo story Vega ametuambia ati God huwa anakuwa online na ama hiyo kitu wamesema sijui ati you attract who you are. Sijui au sijui mimi na God tuko na disagreement somewhere, but
Okay, me I can say this. Kwa relationship to a degree faith ina come along. Yenye let me say me na believe I want, wachana na mambo ya kubelieve I want such and such person, but I'm believing this thing is going to work. So if this thing is going to work, I'm going to make sure I do everything possible to make sure it works. Nikikosea I can say I'm sorry.
Yeah.
Umeona?
Even when you are not wrong.
I'm working to make sure this shit works.
So this
Umeona?
But your partner is not working for the same.
shit works.
Sunisikize, I'm coming for that.
Okay, sure, okay.
I'm coming for that. So mimi I strongly believe ya kwamba this thing inafaa work, so I'm working towards it. Nikiwa wrong nasema I'm sorry. I make sure si interact na mademu wengine yenye itamkasirisha and want me I'm playing my part. But yeye inaweza kuwa to some extent she's not feeling me.
Yeah.
So ako na a different belief towards me. So me I'm struggling to make sure ina work. Yeye kwa nasema this nigga is not my type. Umeona? So unapata kulingana na yeye ama na mimi, utapata one of them anaweza kuwa na stronger belief, kwa sababu after me kujaribu ku put in effort but naona a reciprocate chenye mimi napeana, I'll start having doubts. But na yeye mi already nikianza kuwa na doubts, my faith is weakening. Na yeye focus yake from the start, yeye anajua huyu jamaa mimi hakuna mahali tunaenda naye. So no matter what you do, yeye haimuhusu. Yeye anaweza fanya anything and she doesn't care whether you like it or not.
Yeah. Or not.
Mimi I can give you an example. Ilifika mahali mpaka nikakuwa mchungaji.
Brother Bernard.
Kwa Brother Bernard bwana. You truly rooting for something bana. Una put in efforts, una make sure unataka ni this thing it work.
Everything.
Umeona? Anakosa, unaomba msamaha bana. Kwa sababu usipoomba msamaha hamtaiongea tena.
Ni hivyo.
Mpaka inafika wewe unaingia Bible, unatafuta verse, una screenshot, unatuma.
You're like, yani unajaribu like this normal sense mtu apati. So maybe nikiweka hii sense ikipitia kwa Mungu hivi,
Yeah, you know.
Lakini unaona mimi, okay, mi from
anaweza umeona, anaweza pata, but all in all unapata what she believes ni ya kwamba she's not supposed to be with you.
Yeah.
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 Umeona?
Mm-hmm.
So no matter what happens, no,
So you manifested the wrong person. Ama faith
Yeah.
no, though kulikuwa, umeona, kulikuwa na conflicts of faith na ika happen where yako ili weaken after kuona you are giving out and
haikutake part kwa kupata partner. Okay.
Yeah.
it doesn't reciprocate chenye unapeana, yako ika weaken na yeye she was 100% you're not meant for her. So umeona, unapata as a result of that, in one way or another, that thing inaanguka vizuri sana.
That's why mi na support Almond hivyo venye amesema jo, from mi naweza sema from experience. Mimi from experience, wacha be wangu wa rest in peace kwanza, unaona? Like unaona from experience mimi nilikuwa Isa akikuja for me, si ndio? Like alikuwa this straightforward person, unaona?
Mm-hmm.
Yeah, like alikuwa anataka relationship, one lady ako focus. Na mimi huku niko zile za I don't want to get, yani sitaki something serious, unaona?
Nataka usettle.
I don't want something serious.
Yeah.
So unaona I'll keep on pushing, unaona, pushing, pushing.
Yeah.
Mi siwezi sema Isa alinipata nikiwa single, unaona?
Mm-hmm.
Alinipata nikiwa na mtu, unaona?
Na mtu.
But juu ya hiyo faith yenye alikuwa nayo na anajiamini like it's this person I wanna settle with, unaona?
Mm-hmm.
At the end of the day, mi naona alini change.
Yeah.
Alini change. That's why mi siwezi doubt faith, unaona?
Faith. Mm-hmm.
Juu alini change completely, like nika feel niko in the right place.
Mm.
Kumbe whatever I was doing wasn't right, unaona?
Mm-hmm.
That's why mi naweza sema like I really believe in faith.
Mm-hmm.
Yeah. Juu kama ningekuwa zile za ni resist, ni resist, ni resist, ni resist, na ye pia a give up, unaona, at the end of the day tunge separate, unaona?
Utaanguka.
Mi ningeenda my own way, ye aende his own way.
Yeah.
So I guess faith ina matter a lot in a relationship.
So meaning so far tuko na testimonies mbili. Which is good for faith. As we wind out, Almond. Sana sana if we talk about faith, definitely lazima tu iko na link to religion. Sio? Sitaki to dispute about religions zetu or something au za wenzetu, but I just want to know what's your take. Ukiangalia the previous generation, let's say babu zetu, hawakukuwa watu ambao walikuwa na profess to a certain religion, or sijui kama kipindi hicho walikuwa na faith, but what I just know is hiyo kipindi they used to maybe to kunini kufanya aje, walikuwa maybe wana perform rituals fulani ku make things zao zi happen. Could you say that maybe for those rituals to happen pia faith ilikuwa inatumika, but now a different faith from
I can say, no matter what, somebody or somebody must believe.
the belief?
Yeah.
Okay.
Sijui niseme in something or somebody. No matter what, somebody must believe in something. Umeona?
So hata ukiganga lakini haujaweka pale imani yako.
Like wewe, for instance, there is something, kuna that thing yenye you are doing repeatedly, eh? Without ceasing, unaifanyia and whatever, whatever.
Mm-hmm.
You believe in that thing.
Mm-hmm.
Umeona?
Yeah.
That's why you keep on doing it.
Yeah.
Umenipata? So hiyo during faith iko na a strong power. Strong power. I can give a very short example from a friend. And it happens so friend is a mganga. So this mganga says,
Yeah, Judy Waganga.
Mmetuibia do nyinyi.
so this mganga says, when you go to them, the only thing they do is to awaken your faith. Umeona? That's why when somebody goes to them, they'll tell you, we don't deal with people who don't have faith.
Mm-hmm.
Umenipata? We don't deal with people who don't have faith. So wakati unaenda hapo, they do their thing, they do their thing, they do their thing, they do their thing, and then they tell you kila kitu inaenda kuwa sawa. They've already played with your mind.
Wameingia factory reset. Wameswitch hizo vitu, washakutune ya kwamba you are now okay.
Yeah.
From that they have done nothing. There is an example he gave me of chicken. You see the chicken, so they bring the chicken, they put the chicken hapo chini, and then now they tell you, sasa tunataka sasa tukuoshe sasa. They put the chicken hapo, they zungushe you the chicken, alafu wanaiweka hapo. Wakishaiweka, this scientific. Umeona ukichukua kuku uilalishe kwa mgongo and then you tap hapa, inakuwa relaxed. So nakwambia hii kuku tutaiweka hapa na tukiituliza itulie, uje mambo yako inatulia. So anachukua kuku, anapiga kuku kwa kifua, anapiga kuku kwa kifua. After amekuzungusha, so he takes the chicken, anaipiga kwa kifua, anaipiga kwa kifua, anaiweka chini, anainyunyizia vitu. Amesema, umeona imetulia?
Yeah.
Mambo yako iko sawa.
Sawa, sahi. Yeah.
So wakati unatoka hapo, everything has been set to default. Unatoka hapo with that belief ya kwamba I'm now okay. Undoubtedly umetoka, you are now okay.
Ukiwa faith iko maximum ina happen.
Na kitu fani, wakati unaenda, everything of yours inaanza kuwaka. Una recommend, unaambiwa, ule mganga ule ule riata.
Nenda pole pole.
Umeona?
Wacha tu ni add something to point. I don't think like faith lazima ikuwe attached to religiousness, because like you get even atheists bado wako na
Yeah.
Uko na faith.
faith, because it's just the nini, they believe in stepping into the unknown. Everybody does that, unaona?
Yeah.
Yeah.
So it's not a must you attach faith to religion.
Yeah.
Yeah.
Thank you. Wadau, natumai tumeelewana na najua maybe mmejifunza zaidi. Mi pia nimejifunza. Keep it locked kwa Culture Hub TV. This is the Comfortable, and remember hii episode tutakuwa na another next episode. So remember to subscribe, like and share. Usisahau kucomment. Thank you. I'm your host, Presenter Dan.